Lipumba, Maalim msimamo wake anasema wazi yeye ni muumini wa muungano wa mkataba.
Okay.
Sasa hapa ndio kupishana na mwenyekiti wake. Mwenyekiti wake anaona ukiwa na muungano wa mkataba sharti uvunje muungano tulionao hivi sasa.
Sawa.
Ukiuvunja huu hujui viongozi tuliokuwa nao wa nchi wataamua nini, hujui wananchi wataamua nini, kwa sababu tayari utakuwa na Mzanzibari utamhesabu kama alivyo Mchina, kama alivyo Mjapani.
Amwani.
Watu wanaweza wakaamua. Nadhani tumeona Afrika Kusini, Watanzania sisi tulishiriki kuwasaidia Waafrika Kusini kupata uhuru wao, wamekaa maeneo mengi hapa Tanzania.
Huo msimamo wa kwamba serikali tatu na mkataba upo kwenye katiba tokea Maalim akiwepo au baada alipotoka ndo mmetengeneza?
Ndio. Msimamo wa serikali tatu upo ndani ya katiba tangu ya CUF tangu tunaasisi chama hiki.
Ya CUF. Kwa nini sasa katibu mkuu akachagua ya mkataba wakati sio katiba CUF haisemi?
Mambo yanabadilika. Aliona pengine hii ya mkataba ni bora zaidi kuliko hii ya kwenye CUF.
Amewekwa kwenye katiba.
Anao uhuru wa.